Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ametoa vifaranga 400 kwa walemavu wanne walioshiriki katika mafunzo ya ujasiriamali. Msaada huo ameutoa wakati wa kufunga mafunzo ya ujasiriamali yaliyotolewa kwa zaidi ya watu 170 kutoka halmashauri za Mbinga, Songea na Madaba, ambao kila mshiriki naye amepewa vifaranga. Dr. Ndumbaro amesema amevutiwa na uamuzi wa walemavu hao kujitoa ili kupata maarifa, huku akiongeza kuwa ni wakati sasa wa wanajamii kuunga mkono kauli mbiu ya hapa kazi tu kwa vitendo.
Kwa namna ya kipekee nimefurahishwa na kuvutiwa sana na ndugu zetu wenye ulemavu ambao wameshiriki mafunzo haya. Lakini pili, nilisikia wanachukua vifaranga. Washachukua. Mimi naomba niongezee vifaranga 100 kila mtu. Mkurugenzi, fedha hiyo utakuja kuchukua kwangu. Kama vipo wavichukue leo hii hii. Jasiri na wanastahili kushikwa mkono. Na nitawakabidhi Alela hapa, atakuwa anawatembelea mara kwa mara na kuelekeza jinsi gani tunaweza tukawasaidia zaidi. Sasa kama mtu mwenye ulemavu anajitoa kufanya kazi, wewe mzima umekaa kijiweni unasema maisha magumu. Unasema vyuma vimekaza. Mfumo ule wa kupeana peana fedha za wizi wizi hakuna. Hakuna, kwa sababu fedha hizo za wizi zenyewe hazipo.
Aidha, Dr. Ndumbaro amesema mafunzo hayo yawe mwanzo wa kiu ya kujiletea maendeleo kwa washiriki mmoja mmoja, na ameahidi kuendelea kufadhili mafunzo hayo katika awamu nyingine, ikiwa ni pamoja na kutoa mitaji kwa washiriki.
Tujipange, tujue. Tumesema kuna changamoto hapa. Sisi kwenye mafunzo haya ndio tutaziainisha vizuri na tutatafuta suluhu yake na tutaleta wataalamu ili tupate hizo mashine. Na katika mafunzo hayo nimeshaongea na benki ya NMB, watakuja. Mmeona sasa tunaongeza dozi eh? Kwa hiyo swala la mikopo si ndio tutalijadili hapo. Lakini siwezi kuwaletea watu wa mikopo wakati sijajua mnafanya nini. Wengine ukipata mkopo hapo nenda kuongeza mke wa pili. Alafu wanakuja leo kukopesha, wanauza, wanakuja kupiga mnada nyumba. Katika biashara yoyote usikope mwanzoni.
Bigoslava ni mlemavu. Licha ya kutoa shukrani kwa wasamaria wema wanaoendelea kumsaidia, akiwemo mbunge wa jimbo la Songea mjini, ameitaka jamii kuendelea kulitazama kundi hilo la walemavu.
Na wala sikudhania kama nitaweza kupata msaada kama huu. Kwanza kabisa, nipenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya moyo na kwa ajili ya kutuona sisi ni wa thamani kuliko kitu chochote kile. Namwahidi nitavitunza hivyo vifaranga vizuri bila shida yoyote na atafika kuona huku. Na hajaweza kunisaidia fedha kwa sababu amejua mimi atanisaidia fedha mpaka lini? Hawezi kukusaidia kila siku, lazima ufanye kazi ili ujiongeze mwenyewe na uweze kujiendeleza mwenyewe. Atakusaidia wewe, unawe utakuwa na familia, familia yako ataisaidia nani?
Hii ni RUVUMA TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe. Kikubwa usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la RUVUMA TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya RUVUMA TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.